Msikilizaji ambaye unafuatilia kipindi sasa hivi 92.5, ni kujuze tu kwamba kipindi ambacho bado unaendelea kukifuatilia kinaitwa Ocean of Love, ama ukipenda unaweza kuita Bahari ya Mapenzi. Kama utakuwa ulikimbia umande, ita tu hivyo basi utasomeka na kueleweka vizuri. Ni kipindi ambacho tunazungumzia ndoa pamoja na mahusiano. Ni darasa huru kabisa la mambo ya mapenzi. Ni sehemu ya wewe kuweza kujifunza mapenzi, kuweza kutambua nini cha kufanya ili uweze kumridhisha huyo mpenzi wako. Kumbuka kwamba mapenzi ndiyo kitu pekee ambacho kimekuwa kikimgusa kila mtu, kila mmoja amekuwa akiumizwa na haya mapenzi. It doesn't matter whether you are black or white. Kila mmoja amekuwa akiumizwa na haya mapenzi, na hiyo ndio sababu tunajadili kuhusu mapenzi kila siku, kila kukicha ni mapenzi tu. Kumbuka kwamba binadamu ana furaha tatu. Kwanza kabisa, binadamu ni pale ambapo anapozaliwa, na pili ni pale ambapo anapofikia umri wa balehe, basi anapatiwa mwenza. Huo ndio ulimwengu wa mapenzi ambao unachukua asilimia 80 za maisha yote ya binadamu, kwa sababu furaha ya mwisho ambayo ni kifo huwa inakuja pia ni mara moja. Kwa hiyo acha tuongee kuhusu haya mapenzi, pengine itasaidia kwa kufanya wewe usiumizwe na mapenzi. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kwenye love topic, mada ya mapenzi ambayo siku hii ya leo tutajadili ni kuhusiana na tabia ya wanawake kupenda kufanya mapenzi ya nguvu. Baadhi ya wanawake wamekuwa na tabia hiyo. Unakuta msichana unaelewana naye, inafika hatua mnaelekea chumbani, tena ikiwezekana pengine labda guest lodging. Unafika kule anatambua kabisa amefuata nini, lakini anafika kule mara anaanza kukwambia yuko kwenye zile siku zao zile, wakati anajua kwamba mnaingia wapi, mnakwenda kufanya nini. Anaanza kukueleza kwamba kwa siku hiyo yeye hawezi kufanya chochote. Sasa unamwambia baby, si umeniona mimi nalipa pesa hata kuniambia? Anakuambia mimi hujaniambia, mimi nilijua tunakuja kupiga story tu. Sasa wengine huwa kweli, wengine pia wamekuwa wakiongopa. Sasa kwa mazingira ya namna hii, na kama ambavyo tunafahamu kwenye suala la mapenzi, mwanaume anakuwa yuko tayari akiwa yuko njiani tu, yani ile mnazungumza tu, yeye anakuwa yuko tayari. Sasa mnapofika ndani, hali ya kwamba yeye anafahamu kwamba tumekuja kufanya nini, alafu unamwambia kwamba huwezi, ndio pale unajikuta mwanaume anaona kwamba da, vyovyote vile afanye ili aweze kupata kile ambacho kimemfanya yeye aingie ndani. Kwa hiyo huo unakuwa ni mwanzo wa kumfanya yeye mwanaume aweze kutumia nguvu hiyo kwa namna moja. Lakini namna nyingine pia, hata msipokwenda huko, mmekwenda ndani ambapo unafahamu kabisa tena mwanaume pengine ameanza kukueleza kwa SMS kwamba yuko na hamu, anakutamani, amekumisi na nini. Mwisho wa siku na wewe unamwambia poa, basi nitakuja baby, Yohani suri. Inafika hatua anakuja, mnaingia chumbani, unafika hapo unafahamu nini umefuata, umekaa kitandani maskini, tena pengine nawe umejiandaa huko, umemvalia hata chachandu, alafu unafika pale anaanza kutoa tu zile nguo, basi inakuwa nongwa, inaanza mbinde, yani kikili kikili miguvu kama vile kuku anataka kutaga. Sasa jamani, haya mapenzi ya nguvu wakati mwingine pia nimeona yakichangia hata mwanaume pia kukosa nguvu, maana zile pirika, zile hamsha hamsha, inafika wakati mwanaume anakuwa frustrated, anapandwa na ghadhabu. Ghadhabu ikitamalaki, hisia zinaanza kupotea. Unakuta sasa kitendea kazi chake kinarudi kabisa kama vile amemwagiwa maji ya baridi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile shangwe. Au unakuta kuna maandalizi mengine mwanamke unakuta hayafanyi mwanzo. Wakati wewe unajiandaa kwa ajili sasa ya kula tunda, mara katikati anakuambia subiri kwanza niende msalani. Jamani, ulikuwa hujui eh? Yaani ili mradi tu akutoe mchezoni, anakwenda msalani. Akirudi huko unajikuta unaanza alifu tena kwa ujiti, maana kwa muda ambao yuko msalani anachukua muda, anatoka, anakukuta kwamba ndio hivyo. Na kama unaofahamu wanaume wenyewe wa siku hizi nguvu zenyewe ndio hivyo hivyo tu za kupembejea tunasema. Sasa muda ambao umechukua, umempa mawazo mengine, unakuta tena anashindwa kwa namna hiyo. Lakini kwa namna nyingine, unakuta yule mwanamke, yani kumbe, tazama historia ya mahusiano inavyoweza kuharibu mahusiano ya sasa hivi. Maskini ya Mungu. Na hili napenda niwaambie wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu ambao wao wamekuwa wakiamini kwamba tendo la mwanamke kufika ndani basi ndio ameridhia kufanya lile tendo. Wakati mwingine pia hapa tunakuwa tunakosea. Na tunakosea kwanza, hatui wa kweli. Hatumwambii mwanamke tunakuja kufanya naye nini. Unakuta mwanaume anaambiwa na mwanamke, anaulizwa tunakwenda wapi? Anasema tunakwenda labda nyumbani ama gesti. Anaulizwa kabisa kufanya nini? Mwanaume anashindwa kusema kwamba kufanya kaza wa kaza. Anaanza kusema kwamba just story, tunaenda kupiga story tu. Kwa hiyo mwanamke anajituma akiamini kwamba tunakwenda kupiga story. Japo na wewe mwanamke pia inabidi ujiongeze. Kama story tu, kwa nini msiende foro, msiende garden? Kwa nini ya kuvutia chumbani? Lakini hilo silizungumzi kwa sababu wewe mwanaume ulipewa nafasi ya kuzungumza kwamba mnakwenda kufanya nini. Mwanaume umemficha mwanamke kile ambacho mnakwenda kufanya. Sasa mwanamke anakuja kwako akiamini kwamba mnakuja kupiga story. Wanawake wenyewe wanaweza kaniambia kwamba hivi ni kweli huwa wanaamini kwamba wanakwenda kupiga story tu. Sasa mwanaume anategemea kwamba ukishafika ndani kwamba chochote kile ambacho anataka kufanya ama kukueleza, basi wewe mwanamke utaridhia. Imani yake inampa hivyo. Sasa unakuta wanaume wengine tayari ameshajipika, ameshaji overdose kwa namna yoyote ile, iwe kwa kula karanga, kwa kula pweza, kwa kula kongoro na vile vyote ambavyo inaaminika kwamba vinaongeza mambo fulani. Kwa hiyo lengo ni moja tu, kwamba awe na wewe. Na unafika pale ukimtazama tu kwenye flies yake unakuta mwanaume amechachamaa, alafu wewe unaanza kuleta pozi. Sasa hapo ndipo mwanaume anapolazimika kutumia nguvu. Sasa ikitokea kwamba wewe msichana ndio siku yako ya mwanzo, nguvu ambazo ametumia, kwamba wewe msichana sasa akili yako inakwambia nimemkomesha leo. Haikuwa kazi rahisi. Tena kuna msichana mwingine unakuta mwanaume ameshamaliza, alafu anamuuliza sasa ndo umepata nini? Jamani, wakati mwingine wanawake huku kuridhika kwenye tendo, nyie wenyewe mnasababisha msiridhike. Katika mazingira ya namna hiyo, hata kuandaana kweli kupo hapo. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba mwanaume amemaliza, wewe amekuacha njiani, unaanza kulalamika. Kumbe sababu kubwa wewe haukumridhia. Hilo moja. Lakini lingine ni kwamba zile nguvu ambazo mwanaume amezitumia kwa ajili yako zinakufanya wewe uamini kwamba kumbe hutakiwi kutoa mpaka nguvu ipite. Unakuja unakutana na mwingine, mfumo ni ule ule tu mpaka nguvu. Ama unakutana na huyo huyo tena, mfumo ni ule ule tu mpaka nguvu. Sasa matokeo yake unakuja kuolewa na Abra. Abra maskini ya Mungu mpole, hajazoea nguvu, anakuja kukutana na wewe sasa, ambaye Abra nimetoa mfano tu jamani, sio kwamba niko hivyo. No. Na mimi pia ukiniletea kauzo. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa unakutana na mtu mpole ambaye hajazoea nguvu. Sasa wewe umezoea nguvu, Unategemea uanze pale upigwe mtama, mwanze tena kuchaniana nguo za ndani. Yeye hajazoea hivyo. Kwa hiyo unaanza kumuona bwege, anatia story tu na wewe unaondoka. Kumbe maskini ya Mungu, kijana wa watu hajazoea nguvu. Kwa hiyo hili ni tu angalizo kwa wanaume ambao nao pia wanapenda kutumia nguvu, ni kwamba wanatupa tabu sisi ambao hatujazoea kutumia nguvu, tunapokutana na wasichana ambao wao wamekuwa wakikutana nao kwa nguvu. Kwa hiyo inakuwa ni tabu sana kwetu sisi. Kiukweli nguvu hazina maana, kwa sababu unapotumia nguvu kwenye tendo la ndoa, hata mapenzi ambayo mtafanya hayatakuwa salama, hayatakuwa na makubaliano. Kwa hiyo haipendezi kutumia nguvu. Kwa hiyo ni wasihi tu wanaume wenzangu, kama unahisi mwanamke hataki maelewano, basi ni bora ukamwacha akaenda zake kuliko kuanza tena kutumia nguvu. Unamtengenezea kwenye kichwa chake yaamini kwamba bila nguvu hakuna mapenzi. Kwa hiyo mimi naomba sasa, kuanzia sasa hivi kauli mbiu yetu iwe mapenzi ni kwa hiari. Kwenye nguvu hakuna mapenzi. Kwa hiyo hizi nguvu wakati mwingine ndio unakuta siku zote nimekuwa nikipiga zogo kwamba mwanaume anatumiaje mate, anatumiaje kilainisho kama mafuta. Kumbe sababu ni kwamba zile nguvu, inafika wakati ile miguvu hakuna tena, hisia hazipo tena. Mwanamke hata kama alikuwa tayari, utayari pia unaondoka, hofu inatamalaki. Kwa hiyo unakuta maumbile yake sasa hayaruhusu kwa wewe kuweza kufanya hiyo habari. Kwa hiyo unajikuta sasa ndio pale unatafuta kitu cha ziada kwa ajili ya kama kilainisho. Kwa hiyo tuache jamani, tuache kutumia nguvu. Mtu kama hataki mwache, si anajua ndani alikuja kufanya nini. Sasa kwa nini hataki? Kwa hiyo mwache aende zake. Ni bora uonekane wewe mjinga kuliko hivyo, kwa sababu ikiwa mwanaume pia naye anazoea kwamba mwanamke tendo la kuingia ndani amekubali kufanya kile ambacho kimempeleka pale ndani, kwa hiyo hata ile staki yake anaamini kwamba anataka, ndio anatumia nguvu. Sasa inafika wakati mwanamke mwingine anaingia ndani, hataki kufanya. Wewe mwanaume wakati huo akili yako inakwambia kwamba wanawake wamezoea mpaka nguvu, kwa hiyo unatumia nguvu. Maskini ya Mungu kwake inakuwa hajazoea na yeye, kwa hiyo kwake inakuwa umempa shida, unakuwa umemuumiza. Mwisho wa siku anakwenda kukuchukulia arabi anakwenda kukuripoti, inakuwa kesi sasa, unaonekana ulitaka kubaka, kumbe wapi, maskini ya Mungu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka tukizungumzie leo, matukio ya nguvu kwenye mahusiano. Wewe uliwahi kukutana nayo? Ulikutana nayo kwa namna ipi na ulihandle vipi? Na wewe mwanaume, wewe mwanamke ambaye ndiye mlengwa mkubwa, kwa nini uruhusu nguvu? Lakini pia na wewe mwanaume, kwa nini usimwambie tu mwanamke kwamba nakuhitaji nyumbani kwa ajili ya kufanya hiki na hiki, ili akija ujue moja kwamba amekuja kwa maana amekubaliana na kile ambacho umemweleza, kuliko wewe kukaa kimya na au kumuongopea kwamba mnakwenda kutia story wakati hakuna kutia story. Kwa hiyo sio vizuri jamani. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, naomba tubadilike jamani, tufanye mapenzi huku mioyo yetu ikiwa imeridhia kabisa na hofu zikiwa zimeondoka. Kwa hiyo tukifanya hivyo, basi hata ile amani, ile enjoyment, ile furaha ya tendo la ndoa utaweza kuliona. Si ajabu leo hii kweli ukakuta mtoto wa kike amefikisha umri wa miaka 40 hajawahi kuona tamu ya mapenzi. Ukiuliza kwa nini, sababu anashindwa kukueleza, hajui hata kupizi ni nini. Mwanamke huyo tena pengine yuko ndani ya ndoa na ameshajukuu. Kwa hiyo kikubwa unakuta ni ule uwazi kwenye mapenzi ni lazima uwepo. Mimi ninaitwa Abra Mapenzi. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukinitupia macho kupitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook ambao unakwenda hewani kwa jina la Abra Tuesday. Ya Abra Tuesday. Na naona hapa mzee Ziko Fadhili. Haya bwana Ziko, sawa, nashukuru Ziko. Lakini tu ni kushukuru kwa wewe kuweza kuwa pamoja na mimi na wale wengi kama Sandra Alex, Kuna mtu anaitwa Abdalla Bafarai pia amekuwa akiungana na mimi, Ziko Fadhili na wengine wengi ambao wamekuwa wakinicheki sasa hivi live kupitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Na washukuru sana. Unaweza kuchangia Ziko, na mimi nitapitia comment yako pia. Na wewe ambaye uko kwenye group la Ocean of Love pia vile vile, naomba nikwambie nitasoma comment yako siku hii ya leo. Na wewe ambaye hauna mitandao ya kijamii, una simu ya tochi, pia unaweza ukanitumia message kupitia 0679 40, oh come on, 0679 925 925 na 0774 000 925. Njoo tuzungumze kuhusu mapenzi, tuongee kuhusu kuumizwa kwenye huo uwanja wa mapenzi. Niite Abra wa mapenzi, Abra Tuesday, mtanashati ndio majina yangu. Naomba tuwe karibu, tuwe pamoja, mimi na wewe kama mizizi na ardhi. Kwenye upande wa burudani pia ninayo burudani nzuri. Bado ninaye Adele. Adele hapa pia anatuambiaje? Anatuambia one and only, ni pekee na ni mtu mmoja. Adele huyu hapa. Haya, msikilizaji ambaye unafuatilia kipindi sasa hivi 92.5, ni kujuze tu kwamba kipindi ambacho bado unaendelea kukifuatilia kinaitwa Ocean of Love, ama ukipenda unaweza kuita.